Kukamilika kwa uchaguzi mdogo wa Ol Kalou sasa kumeipa serikali mtihani mwingine ambao imekuwa ikiukwepa kwa miaka nenda miaka rudi. Mtihani wa uwajibikaji hususan kuhusu tatizo la wahuni na vurugu za kisiasa. Baada ya upekuzi wa NTV kuhusu madai ya kuhongwa kwa wapiga kura, vurugu za kisiasa, sura za wahusika kunaswa na majina yao kutambuliwa, mamlaka zilitarajiwa kuchukua hatua mara moja, lakini kufikia sasa hakuna aliyekamatwa, kuhojiwa au hata kuandikisha taarifa, licha ya matamshi makali ambaye ameishi kutolewa na viongozi wakuu serikalini kuwa wahusika watakiona cha mtema kuni. Je, upi mpango wa serikali kukabili tatizo hili? Kimya hiki kinaashiria nini? Julius Juma na uketo wa taarifa hii.
Kwa mara zaidi ya moja, viongozi wakuu serikalini wamepanda majukwani na hata kwenye magari na kutangaza hali ya hatari kwa wahuni, hata wanaohusika na vurugu za kisiasa wakiambiwa kuwa chuma chao kimotoni, lakini hilo linaonekana kuwa hekaya za Abunuwasi.
Our security agencies must do their job. Within the law, they must do their job and they must stop criminality.
Siku kadhaa baada ya runinga ya NTV kufichua sura za baadhi ya wanaokabiliwa na tuhuma za kuhusika katika vurugu na uhongaji wa wapiga kura kule Ol Kalou, hakuna ambaye amechukuliwa hatua za kisheria. Hakuna aliyekamatwa, kuhojiwa au hata kuandikisha taarifa, lakini ilani nazo zinatolewa kila kukicha, tena bila kusita. Au tuulize, utoaji wa ilani bila hatua yoyote kuchukuliwa ilikuwa moja ya nguzo za manifesto ya serikali ya Kenya Kwanza?
They have departments and a chief officer in charge of goods. Yeah? And they are the ones who will now, before the governor goes to the rallies, is the one who mobilizes people, including those governors who pride themselves in public as human rights defenders. We know them.
Afisa wa polisi, mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya mawasiliano nchini, wabunge na aliyekuwa spika wa bunge la kaunti, wote walinaswa na upekuzi wetu. Ila kufikia sasa hakuna kilichofanyika, na serikali pia inajifanya mapuuza tu, hakuna taarifa wala maelezo yoyote. Hili limeibua maswali iwapo serikali kweli ina nia ya kukabiliana na wahuni na vurugu za kisiasa uchaguzi mkuu unapojongea, au tuseme tunajaribu kuishurutisha serikali kujichunguza au kujisulubisha.
Draw a line between politics, violence and criminal activity. Hatuwezi ati kujisingizia siasa. Tuwe na nchi ambaye tunachoma mali ambayo imetafutwa na wananchi na jasho yao.
Wakenya wamesikia semi hizi kupitiliza. Wakenya pia wanafahamu kuwa serikali ina msemaji mpya ambaye anapasha misuli tayari kutoa semi zaidi, ila wameshiba semi. Wanachotaka ni hatua kuchukuliwa. Wanataka uwajibikaji kwa suala hili, wahusika kuchukuliwa hatua za kisheria. Chambilecho mrima wa matambo, ada ya mja hunena, muungwana ni vitendo. Julius Juma, NTV.